Mtazamaji, leo nina bahati ya kukutana na mwandishi mahiri kabisa wa vitabu vya riwaya Maundu Mwingizi. Nimefahamiana naye miaka mingi kidogo, na kweli nimevutiwa na aina ya uandishi na kitabu chake hiki cha Fumbo. Kinunua hiki nimepewa zawadi, lakini nimenunua vitabu 10 kwa ajili ya kupeleka kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi, watu wengine waweze kuvisoma. Na katika mazungumzo yetu leo tutaongea juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na fasihi. Kwa hiyo tuungane naye kwenye kipindi hiki. Karibu sana.
Mimi pia nimezipata japo sijaanza kuzisoma na nimetia nia pengine wiki kesho nitaanza sasa kuchota chota maarifa tena huko.
Ndio. Sawa, basi turudi kwenye hiki ambacho umekiandika. Mfano katika muda mfupi Ikunja Almasi tunapata kumuona Leila mwanzoni kabisa Mama Mbegu, natamani hata ningemuona akaa kwenye nyumba moja ya kawaida tu wanapokaa watu wa kawaida.
Eh, yeah. Eh, eh,
Anaonekana mama mtu mzima, anamuona Leila ndo anakuwa anaingia kwenye ajira.
eh,
Sasa unaona yale mazungumzo, umeweza kufanikiwa pia kuleta mazungumzo, kuyaleta yale mazungumzo kwa msomaji, kwamba si wewe wale unawacha wazungumze.
msomaji. Naam.
Umeona Ikunja akifika Moshi anakutana na madereva Arusha, kituo cha mabasi, kina Kibona, Kinabo, Kisigino, Sergeant yule natamani endelee kuona kwaje.
Arusha. Eh, yeah. Eh, Kinabo. Sahihi.
Umeona. Kwa hiyo watu nasema unakutanisha watu, msomaji na watu, lakini kinaacha maswali. Nimeanza kuona mimi natengeneza maswali, naposoma naanza kutengeneza maswali nione kama mwandishi atayajibu.
Maswali kwamba mwisho itakuwaje?
Kwa hiyo natamani siku moja baada ya kumaliza sasa tukae tena katika wakati kama huu, namna hii tunavyofanya sasa, nitaanza kuhoji au kujadili na wewe juu ya maswali yangu katika kile ambacho umekiandika.
Naam. Sawa. Naam. Naam. Sawa sawa.
Vinginevyo mimi nimevinunua vitabu hivyo 10 jana, ni kwa sababu nadhani zawadi kubwa ya kudumu ni maandiko kwa watu na yanawafikia wengi. Kwa hiyo kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi ambapo mimi nafanyia kazi, vijana wengi kwenye maktaba zetu na vyuo ambavyo vina maktaba, na zile maktaba ukienda unakuta vitabu vya mwaka 74, 75, wakati mwingine vitabu vya sasa hivi si vingi sana.
Mm. Si vingi sahihi.
Kwa hiyo mimi nadhani inaweza kuwasaidia washiriki wa zile kozi kule, lakini hata walimu wanaotaka kujiendeleza.
Kitu kizuri sana.
Kwa hiyo nadhani wazo langu kwako ni na kwa waandishi wengine wanaochipukia ni mimi nikijua na naweza kununua vitabu vichache kwa uwezo wangu, kama ni mdogo hivi nanunua vichache 10, lakini nitajaribu kuhamasisha rafiki zangu ili waweze na wao kuchangia kununua, alafu mimi na uwezo wa kuvipeleka kwenye vyuo.
Sawa sawa.
Sasa wale watoto wanyonge huko ambao wengine hawakutani na maandiko wanaweza kupata nafasi hiyo.
Kitu kizuri sana.
Kwa hiyo na pia kuwatia moyo nyinyi waandishi muweze kuifanya kazi yenu mkijua kwamba kuna watu ambao inawafikia moja kwa moja.
Sawa.
Kwa hiyo nishukuru na nitawatafuta rafiki zangu wengine tununue vitabu mbalimbali.
Kitu kizuri sana.
Inaweza ikawa umenunua.
Hicho ni kitu kizuri sana mwenyekiti, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba sasa hivi kama ulivyosema, waandishi wengi wa kizazi hiki cha sasa tunafanya self publishing, hatufanyi kazi na zile traditional publishers.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna wasaa mzuri wa kusambaza hivi vitabu kwenye taasisi mbalimbali za elimu kama hivyo ulivyosema. Kwa vitabu vinaishia mtaani tu, vinauzwa vinauzwa, vinaisha. Hakuna utaratibu mahsusi wa kupeleka hivyo vitu huko pembezoni. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimekuwa kinakwamisha vitabu vyetu kufika sehemu nyingi sana, tofauti na vitabu vya zamani. Hivyo miaka 74 ulivyosema, vingi publishers walikuwa wanavisambaza, wanaweka huku na kule, hakuwa ni rahisi. Kwa jitihada kama hii ambayo umeanzisha walau ya kununua nakala hizo kadhaa na kuzisambaza inasaidia, kwa sababu kule kuna vitabu vitakaa kwenye maktaba, vitakwenda huku na kule, wakipatikana watu kadhaa wakuwa na wao wanachangia, wanavisambaza kule, ni kitu kizuri. Ndio maana mimi huwa sipendi tabia ya mtu kuniambia kwamba ananunua kitabu changu kwa kuniunga mkono, kwa maana ananipa pesa. Napenda anunue, asome, awape na wengine wasome. Akichoka akiweke maktaba akisome. Ndio lengo, tunatoa vitabu ili visomwe, hata kama kuna malengo ya kibiashara yanakuja kurudisha fedha uliotumia kuchapa, lakini mwisho wa siku tunatamani kuona vitabu vinakaa maeneo ambayo vitasomwa na watu wengi sana kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi. Ya, unachosema ni sahihi na mimi naamini kuna waandishi wengi wameandika vitabu katika miaka ya karibuni ambavyo huvikuti tena kwenye maduka ya vitabu au huko mitaani na vimeshapotea, lakini maktaba ilipaswa kuwa ndipo mahala
Sahihi. Vimepotea. No.
ukienda sasa unavikuta vitabu hivyo.
Na ukipeleka maktaba kitakaa muda mrefu. Mradi maktaba inahudumiwa, kuna mkutubi, vitakuwepo pale kwa muda mrefu.
Mm. Itakuwepo.
Watu wanazima, wanavirudisha, na kukiwa na kopi 10 kwenye maktaba moja haviwezi kupotea vyote.
Ah, nyingi sana. Sasa hivi ni nyingi mno. Kwa sababu hata hizi maktaba kubwa kama hapa, maktaba kuu, hatupeleki nakala nyingi. Kila unapomaliza kutoa kitabu chako, kanuni ni kwamba utawapelekea nakala mbili.
Yeah.
Kwa hiyo wao nakala mbili wanazitunza kwa miaka mingi, zinabakia pale.
Yeah.
Sasa can you imagine nakala 100, nakala 10 ni nyingi sana. Bado wanaweza wakabaki nazo wao kadhaa na nyingine wakasaidia kusambaza maktaba nyingine ndogo ndogo ambazo ziko chini yao pia.
Mimi kwa mfano nikwambie, tunamalizia kusema kwamba kuna kitabu, sijui kama ushawahi kumsikia wewe, mwandishi anaitwa Haji Konde.
Mm.
Ushawahi kumsikia?
Haji Konde.
Wakati mimi nakuwa, Haji Konde aliandika kitabu kimoja kizuri sana kuelezea utani wa Simba na Yanga.
Okay.
Kilikuwa na picha pale mbele ya Sunday Manara na Abdalla Kibaden. Kile kitabu nilikisoma.
Eh, Sande babake Haji sio?
Yes, babake Haji Manara. Sasa babake alicheza mpira, alikuwa anaitwa Sunday Manara kompyuta.
Sasa kompyuta eh.
Mimi muona akicheza Sande na Abdalla Kibaden tulikuwa tunakaa naye Ilala.
Aha. Okay.
Jioni akija pale kwenye kijiwe pale kwenye duka moja hivi la Mwarabu, alikuwa anakuja Abdalla Kibaden, alikuwa anakaa mtaa Kilosa Ilala, anakuja anapiga story tu, tunamuona ni jamaa amefika kuchezea timu ya taifa, anachezea Simba, lakini kijana kaka yetu pale mtaani.
Eh, aha. Uko naye pale.
Yeah. Sasa Abdalla Kibaden wakati ule na Sunday Manara ndo alikuwa nyota katika timu mbili tofauti, Simba na Yanga.
Mm.
Ile Haji Konde ameandika kitabu hicho kinaelezea utani wa Simba na Yanga na akionyesha historia na matukio mbalimbali. Nimekitafuta kile kitabu leo hii, miaka ya karibuni hakipo. Na Haji Konde sika bado yuko hai, lakini ndio maana ya maktaba.
Maktaba kingekuwepo
Kama vingekuwa vimesambazwa maktaba nyingi, vile vitabu vingebaki mpaka leo.
sahihi.
Mwisho kabisa nilijaribu kwenye maktaba ya mkoa wa Morogoro. Ule bwana akaniambia nadhani miaka 7 iliyopita kilikuwepo ile kitabu, lakini hata hivi sasa hivi kwenye reference umerejea, lakini kimeshapotea.
Eh, la
Sasa maandiko kama yale huwezi kuyapata tena.
uwezi sahihi.
Sasa fumbo hii kwa sababu mnakiuza tu mtaani na kipo kwenye maktaba, maana yake kikipotea hiki baadaye kwenye nyumba za watu, alafu na wewe pengine wakati huo ushakuwa mzee, huwezi tena kukumbuka uliandika nini,
Utapata maktaba walau eh, kwa sahihi
akipo maktaba, basi hata haya maandiko yanapotea. Kwa sababu tuna vitabu sasa hivi vimeandikwa na kina Kazirabu na wengineo havipo, na waandishi wengi walikuwepo wakati huo, vitabu vyao hatuvioni kwa sababu hata maktaba vimepotea. Vilikuwa na kopi mbili, unasema itakiwa maktaba zijazwe vitabu vibaki.
sahihi. Na baki kopi mbili, ikitokezea tu watu ambao si waaminifu wachache wamevutiwa navyo, wanachukua kimoja au cha pili, kimeisha.
Yeah, wamechukua basi imeshapotea maktaba.
Mimi nakumbuka wakati tunasoma tulikuwa tukiingia maktaba za mkoa, za wilaya, kuna baadhi ya wenzetu wanaiba vitabu kwa sababu kakipenda.
Yeah.
Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama hicho kitabu kilibakia kimoja humo, ndio kimeondoka hivyo. Kwa hiyo nafikiri bado kuna haja ya kuwa na nakala nyingi kwenye hizi maktaba, tena zaidi ya maktaba moja.
Zaidi ya maktaba moja.
Ya, hii inasaidia. Mimi nakumbuka kuna kitabu tulikuwa tunatafuta, nadhani sasa hivi wameanza kuchapa tena, hapa miaka kadhaa kilikuwa hamna, Simu ya Kifo cha Faraji Katalambula.
Naam. Katalambula.
Mara ya mwisho nimeenda kuvikuta viko maktaba moja Tabora, viko kama 10.
No.
Nikashangaa, bwana. Kuna kichukua pale naomba nikipitie nini, inasaidia. Kwa ni kitu.
Lakini nadhani tuna mfumo Tanzania ni mzuri.
Mm.
Kuna sehemu tena hapa jirani hapa tulipo, mtazamaji anatuangalia hapa tulipo, eneo ambalo jirani na maktaba kuu, lakini hapa kuna makama Kisutu.
Okay.
Huko nyuma, hapa nyuma hapa kuna sehemu inaitwa, yaani hiyo ndio inahifadhi nyaraka zote za nchi hii.
Okay.
Watu wengi pengine hawajui.
Mm.
Hata maktaba kuu kuna kituo hapo unaenda unaomba, unaandika barua rasmi kuomba unataka nini.
Aha.
Historia yetu yote iko pale kwenye maandishi na vitu. Sasa itakiwa fumbo kama hili, kitabu kama hili kisiishie tu maktaba kuu, ili ikifika mahala watu wa maktaba kuu sema tumepoteza nimechukua, lakini tunajua tukienda mahala fulani
Sasa nifike tunakipata.
kitu yeah, hautoi na wanafikiri na mifumo yao sio ya kusanya, yaani pale uondoke na kile kitu mwaka fulani 2019 mwandishi Maundu Mwingizi aliandika kitabu kinaitwa Fumbo, hakipatikani popote, wana hichi wanatakiwa wanacho, kinahifadhiwa katika electronic na kinahifadhiwa katika hard.
Wao utaratibu wao ni mtu anapeleka mwenyewe. Ah, ya kukusanya wao wenyewe. Utarudisha pale. Muhimu sana.
Hicho kitu tunatakiwa tukiuishe katika nchi yetu kwamba chochote kinachoandikwa
Maana wenzetu walioendelea huko duniani wanafanya pia, wanakabidhi mpaka mchakato wa uandishi wa hicho kitabu, ule muswada, mapito aliyopitia mwandishi. Kwa mfano, wewe unasoma hii ni hatua ya mwisho, kitabu kimeshakamilika, lakini humu katikati, kwa nini aliamua kuandika dialogue hii?
Kwa nini mhusika huyu aliondoka badala ya huyu? Kuna vitu mtu ambaye alikuwa naye anaviambatanisha pamoja, wanakabidhi kwenye maktaba zao kubwa. Nimeangalia juzi Geoffrey Heche alipeleka mswada wake wa Cain and Abel, wa kwanza kabisa aliuandika sijui mwaka 80 na ngapi, anasema 86, sijui zamani mno.
Mswada.
Mswada na mapito yote aliyopitia yale akaambatanisha, na ikawa ni sherehe kubwa pale chuo kikuu, watu wakajaa, wakaenda wakapokea, wakamhoji, wakazungumza. Inaingizwa kwenye hifadhi ambao bila shaka haitapotea kirahisi. Kitu ambacho hata sisi huku ni vizuri baadaye tukapita huko.
Inawezekana. Mimi nikushukuru sana Maundu Mwingizi kwa nafasi hii, na pia natumia fursa hii kuwahamasisha wasomaji, sio tu waandishi, wasomaji waendelee kutafuta maandiko na maandiko yamehifadhi vitu vingi, sio tu kwa maana ya historia au lugha, lakini jamii kwa ujumla wake inajifunzia kupitia maandiko.
Asante sana mwenyekiti. Sahihi.
Kwa hiyo tusome, tujitahidi kusoma, na kwa waandishi wengi chipukizi wanaoibukia waandike. Wasomaji tupo, watu wengi wapo ambao wanapenda vitabu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu kizuri, tuendelee kufanya kazi hii ya kuandika na kuhamasisha wasomaji, na mnafanya hivyo vizuri
Na kila kukicha tunahamasisha mno. Kuna wakati mpaka mtu mwingine anaona hawa mbona imekuwa kero sasa.
sawa vizuri sana.
Kila kukicha wanahamasisha tu.
Mimi naahidi tu kwamba nitajitahidi kuwapata wadau kuwapelekea wale vijana wetu huko vijijini kupitia maktaba kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Asante, nashukuru sana. Yaani itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa sababu sijui tangu nimeanza kuandika nafikiri wewe ni mtu wa pili ambaye umenunua nakala 10 peke yake. Watu hawanunui hivyo. Yaani hicho kimoja kingine mnagombana. Kwa hiyo ikitokea wadau kama ulivyosema wanawekeza kununua vitabu kadhaa, kwanza inahamasisha hata kuandika, mchakato unakuwa rahisi, mtu anafikiria kwamba haitakuwa tabu, nitauza tena nakala kadhaa zitafika huku na kule. Sio tu kupata fedha, lakini inahamasisha kuona nakala zangu zimethaminika, ziko sehemu watu wanasoma.
Na nchi na watu milioni 56 sasa hivi.
56, 57.
57. Mmoja ya mtaji mkubwa wa watu ambao wako katika nchi hiyo ilikuwa ni watu wenyewe, kwa maana rasilimali ni watu. Watu wale wakiwa wengi wamefika sekondari, wanajua kusoma na kuandika, wakihamasishwa kupenda kusoma riwaya na hadithi na vitabu vingine, peke yake hiyo ni
Sahihi. Inawezekana. Na kama ulivyosema ni kuhamasishana sana. Kwa mfano mimi nimejaribu kuangalia, mimi hichi kitabu nimekitoa wakati ndo wimbi la corona sasa limepamba moto. Kila mtu ananiambia hebu acha kwanza, utauza kweli? Nikamwambia nitauza. Kwanza maeneo ambayo watu hawatoki kabisa mimi nitawafanyia delivery, nitawafikia. Mikoani itafika. Huwezi amini ndani ya mwezi mmoja tu tangu kimetoka, kuna mikoa ambayo sikuitegemea kabisa imenunua vitabu vingi mno. Na kwa mtu mmoja mmoja wanaenda maeneo ambayo nimeviweka. Sasa sio kwenye bookshop peke yake, naweka hadi kwenye vendors zao, wauza magazeti hao. Mtu anakwenda anakupigia simu baada ya muda, bana nakala ulizoletea zimekwisha, watu wameenda kununua. Hii tu nguvu ya kuhamasisha kupitia mitandao, kupitia magazeti, inasaidia YouTube, watu wanaona, wanahamasika, wanajua kitabu fulani kipo, wanafuatilia. Ya, ni vitu ambavyo vinasaidia na nafikiri kama ulivyosema tusichoke kuhamasisha. Wasomaji wapo, lakini wengine taarifa zilikuwa haziwafikii kwamba kitabu kimetoka.
Haziwafikii.
Kwa sababu kama unafanya self publishing, maana yake hata kikitoka utakitangaza wapi? Unaandika mtandaoni kimetoka, unaenda kulala nyumbani.
Mimi nimeingia hapa na kitabu hiki naendelea kusoma kwenye huu mgahawa wa digital. Yaani yule kijana hapa cha kwanza alikuwa amekipata hiki kitabu.
Lo.
Na sasa mimi napenda vitabu. Mimi sijawahi kumsikia mwandishi wala sijawahi kukiona kitabu.
Umeona?
Kwa hiyo unachosema watu wapo lakini hawafiki.
Ukitoa tuhamasishe sana. Yeah.
Mimi kushukuru, asante sana.
Sawa mwenyekiti, asante sana.
Nakutakia kila la heri.
Amina, nashukuru sana.
Nataraji kusoma kitabu vingine vingi zaidi katika wakati wetu.
Vingine inshallah. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Haya.